Hello guys, hope you're doing great. Guys, kwa hii mission kuna msaliti. Kuna msaliti kwa hii mission. Kwa sababu design Mama Riaga amepotea, kuna mtu tu mwenye anajua Riaga vizuri. Kuna mtu wa karibu anajua Riaga vizuri, anajua kwa kina Riaga. That's why ameamua kusaliti Riaga, aendee pesa za mashetani ili akapeane Mama Riaga. Mtu amesaliti Riaga ni mtu anamjua vizuri sana, mtu anajua Riaga mpaka kwao. Kwa sababu ingekuwa ni nguvu za giza ziliiba, walituma nguvu za giza ziende zikaibe Mama Riaga, wange apply the same same hizo nguvu kwa kufanya ni kuiba Senior Dave, lakini si nguvu za giza, kwa sababu mnakumbuka vizuri Bravo mwenyewe na mdomo yake alisema amejaribu kutafuta Senior Dave ampati. Mwanaume anajificha aje kwa shimo, anamtafuta ampati, kumaanisha wamejaribu kutrack mpaka Dave apatikanangi, wamemtafuta na njia zote wampati. Sasa ndio Mama Riaga apotee guys, kuna mtu, kuna msaliti kwa hii timu, kuna msaliti, mtu anajua vizuri kwa kina Riaga sana. Sijui ilikuwaje akapelekana mpaka kwa kina Riaga, but let us hope huyu mama ako tu mahali salama. Juu kitu ya kwanza ingekuwa sijui sinani Bravo ndio wamekidnap Mama Riaga, wangekuwa shafanya video waoneshane. We guys, hata mimi na vitu zingine nashindwa nashangaa nazo. Mkiangalia vizuri, huyu Riaga amekuwa akipigana na watu wengi sana, ameokoa watu wengi sana na amekuwa akikidnap familia yake. So maybe waliona ameenda kusaidia Dave, wakaona waenda wakaibe nani mamake. Let us hope the mother is safe na ako mahali. Hii mission bado hawaja update. We don't know kama wako safe, hatujui kama wamekula guys. Mi kitu naweza waomba tu guys, wapigeni support at least wapate food, at least wapate maji, at least wapate mahali pa kulala. Guys, ukituma 10, utume 20 bado itasaidia. Imagine watu 15 wakituma 10 10. Hiyo 10 bob watu 15 wakituma itakuwa 150. Hiyo 150 inatosha bundles za 150 za kuingia live. Juu hawezi ingia live bila bundles. Then watu wengine watume kama 20 20, hawatakosa maji ya chupa hata ya kunywa. These people are suffering, si njaa, si baridi, si bali pa kukosa pa kulala. Nahurumia Dave, nahurumia familia yake imebaki nyuma. Hatujui kama wako safe ama tena kitu inaenda kuhappen. Aya, kule kwenye wako mission, hatujui tena msaliti atakuwa nani. Fred amebaki peke yake, maskari hakuna huko. Then this team minus prayers. Riaga ndio tulikuwa tunaaminia hapa. Riaga ndio mtume hakuweza kutumia mwili yake juu alikuwa njaa. The body was very weak. Angetumika kama vessel. Sasa ndio walikuwa wanajipanga at least akule kama food up, at least again energy. Ndio mnasikia bad news, mamake ameshikwa. Sasa hatujui chenye kinaendelea saa hii guys. Mimi hata kitu yenye imenileta hapa guys, tumeni 50, tumeni 10, tumeni 20. Kila mtu anajua namba ya Riaga. Namba ya Riaga iko kwa channel ya Riaga Show. Then namba ya Senior Dave, endeni kwa YouTube ya Senior Dave, namba yake iko huko, inakuanga huko always. At least send something yenye uko nayo. Mimi sijaitisha pesa na mtu asinitumie, na namba yangu sieki online. Na muombe na muombe wengine. Ombea rafiki yako, ombea jirani yako juu hatujui next moves za watu. Kazi zao wanafanya chini ya maji. Charles hatujui ako wapi. Hey, but wacha tu niseme hivi. Kwa hao watu wote wamekuwa kidnapped kwa sini, kune kwa Riaga. Watu walikuwa na kidnapiwa walikuwa wanaseviwa. Na wako wanaseviwa kwa urahisi. Unajua Baba Riaga alikufa ndio, bado ni spirit na anakujanga kusaidia. Anakujanga kusaidia Riaga sometimes. So I'm very sure hata wacha bibi yake aangamizwe, atakuja kusaidia. So ako kwa hii mission. Tuombe guys, Riaga kama ameenda kusaidia mamake, at least apate mamake haraka ndio arudi akasaidie Dave. Juu Dave hiyo mission hawatafaulu na DCI Fred bila maombi. Watu wawili hawataweza guys, they need support. Wanataka support yetu sana, support ya pesa, ya food, ya chakula, mahali pa kulala na support ingine mingi guys. Na msishinde mna mi hata nimechoka akili guys. Sijui ni nini inaendelea. Mi sijui ni nini hao kidnappers huwa wanapata after wamekidnap watoto wa watu wakiwatesa. Wanatoa kidney, bado hizo pesa haziwatoshi. Sasa hizi kidney zingine za watoto, after wametoa kidney, mi sijui wanatupa wapi hao watoto. Ya Jared mlisikia walitupa. Guys, let us continue praying. Tumeni pesa guys, tumeni chochote chenye uko nacho, tukiongojea wakuje live.
Na kama unajua unapigia Senior Dave simu, at least waambie usi update. Wanapatia nani magoons their next move, wanawapatia information. That's why imekuwa ngumu sana hata kuwapata. Hakuna mtu yote amepatikana guys, isipokuwa tu wale vijana walikuwa na bot. Guys, thank you for watching.